Nakumbuka Asma nimekutana naye mara ya kwanza, naweza nikasema Asma ndo amenifungulia milango mingi. Asma nimekutana naye mara ya kwanza nienda kwenye rehearsal, nilienda kama mwimbaji. Ile akasema wewe kuimba hujui. Nikarudi kama comedian. Kwa hiyo safari yetu ikaanzia hapo. Asma ndo aliyenipa wazo, unaonaje kama tukawa tunaenda kwenye mabaa tunachekesha tunapata hela? Alinipa wazo. Lakini akasema kuna platform inaitwa Punchline, tunaweza tukawa tunaenda. Kwa hiyo tukawa tunatembea na Asma kutoka, Asma alikuwa anakaa Gongo la Mboto, Gongo la Mboto. Kwa hiyo tukawa tunatembea kutoka Punchline, mtu ambaye anapajua Masaki, tunatoka kutoka Masaki pale Kilimandege mpaka Moroko, tunakuja kupata daladala hapo. Sio kama daladala zipo, hatuna hela ya kupanda daladala. Yes. Kwa hiyo tulikuwa tunashindana dakika moja unapewa hela. Ukishinda, kama ukishinda wewe unachangiwa. Kwa hiyo Asma alishinda, nakumbuka alishinda 250,000. Alilia, alafu alikuwa hana simu. Akaenda kununua simu. Ndio safari yake ilipoanzia hapo.